Landlord akitaka kufukuza kwa keja anaendea tu restraining order. And then anakuja anakaa anakwambia, ndugu, unataka kwenda jela?
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. So tukiendelea na show jo, wacha tuishie maside za America. So America kumekuwa na the California fires na hizi moto zinachoma kuchoma jo.
Yeah.
Alafu kitu moja ilikuwa funny, kuna video niliona, I don't know how true this is, but ni kama kuna trucks zilikuwa zime run out of fire jo. Sasa raya jo zilikuwa zinaenda na mahandbag za madem. Unajua hii shit ya Kenya jo, hii vitu za aibu. Yeah, I think niliona kwa channel ile raya inaitwa Alex Jones.
Mm.
Kuna kuwaga na hii raya fulani huitwa Alex Jones, inakuwaga like a conspiracy theorist.
Mm.
Hii ndio ile raya ilicome up na kuna time kulikuwa na shooting ya watoi maside za States, eh? Alikuwa the Sandy Hook Elementary School.
Yeah.
Vile watoi walidedishwa, hii raya ilisema jua kuna kitu kama hiyo imehappen jo. Ni the government trying to stop Americans from owning guns. They are coming for our, inakuwaga First Amendment, as the Second Amendment, eh?
Mm. Yeah.
The right to bear arms, to flare arms.
The arms whenever we fear, huh?
Yes.
Yeah.
Hiyo raya.
Right to bear.
So nilicheki, I think hiyo video nilicheki kwake. Alikuwa ameset ile yes, alikuwa ameset hiyo story ati nini, ati watu wamekosa moto
To bear arm.
Mm.
cause it's some like globalization bullshit fulani.
Mm.
Waga ni raya ya kuchoma picha jo.
Yeah.
Yeah, jo, Alex Jones. So history ya moto za America mnachekeaje?
First of all, nilikuwa nashangaa kwa nini Golden Globes na E5 iko linked.
Yes.
So apparently I think the host something alisema after the event now, after the awards, so akiwind up akasema like alikuwa anafanya tally ati wale watu wamekuwa appreciated sana na wenye walikuwa natuzwa, akasema ati directors walikuwa big up sana, alafu mothers walikuwa na 3 votes, alafu the creator of universe 0.
Yes. Yeah. Zero. Yeah, nakumbuka niliwatch hiyo shit.
So creator of universe akakatch you guy, akasema Los Angeles nini?
Yeah. Yeah.
California catch fire.
Yeah.
Ai, ai, ai.
So of course ilikuwa funny nikiona tumlami tukijaribu ku explain at the fires na something that's supposed to be spiritual na God is angry. Unajua hapa Kenya ndio tuna relating hizi calamities na tuliambiwa yuke kukuwa na floods tumekosea, kukuwa na jua
Mungu akikasirika utaletewa. Umekosea Mungu. Hata hii serikali ni punishment.
hata hii serikali you guy.
Kuna kitu tulifanyia Mungu akakasirika akaamua sasa sisi na Kasongo yeye.
Yeah. Alafu nikacheki nani pia nini, kuna homes, eh? Kuna homes unaona street you guy, unaona street ime blaze, makeja zimeshika nare. It's serious cause pia kuna watu wameenda hapo akiwa nini displaced.
Yeah.
Nimecheki Paris Hilton hapo akisema oh my puppies are safe.
Oh shit.
Kwa nyuma ya KSUV hapo you guy.
Amesevuta tu puppies.
Oh, I'm so happy that yeah.
Hizo papi uishigi maisha mzuri kutushinda. Unajua hivyo?
You guy inapelekangwa mpaka OC. Kuna time niliona zinaoshwa.
You guys.
You guy zinamalizwa jo viroboto jo. Na hapa Afrika jo kunguni zina deal na raha.
Yeah.
Si kuna watu wana identify as animals mpaka wanaekwa on a leash.
Yeah.
You guy nikienda keja ya Paris you guy.
So nini, wacha take back to nani, Alex Jones, eh? Alex Jones alikuwa ameandika Democrat treason confirmed. LA Fire Department supplies were sent to Ukraine over the past 2 years and they are forced to battle flames with women handbags as buckets under Gavin Newsom's leadership. So Gavin Newsom anakuwaga governor wa California, si ndio?
Mm-hmm.
But sasa kuna kuwaga ile like readers wamenini context, eh? So context iko LAFD officials, you the Los Angeles Fire Department officials confirmed the handbags seen in the news reports are actually canvas bags firefighters bring on their engines for various jobs.
Yeah. Mm. Mm.
When tackling small fires, it's easier to quickly fill the bags with water and extinguish the flames than it is to haul out a hose. Because ina make sense, niliona hiyo moto imezima, but of course hizi raya jo zilikuwa zijo.
Mm-hmm.
Yeah, hiyo ni nini.
Mm.
So hiyo moto imewaka kuwaka, ilifika level wasana cha mandai zao jo kwa njia jo, na cha ndai ive jo, otherwise ni wewe uive na ndai.
Mm.
Inachomeka mpaka kwa mahighway kwani?
Yeah.
Mm.
Sindio?
Yeah.
Yeah, ikuwe na
Kwani iliwashwaje jo?
Si
Naonaga ele si slum ati keja zimeshikana kama sisi.
unapataga imewashwa na
unaona during summers, eh? Au lami sijui they have something, kuna kitu wako nayo na just setting things up ablaze.
Yeah.
Kuna yenye hufanya for fun sana sana Europe, hata kuna kuanga na organizations ya kusensitize wasee ama kudesensitize wasee against just kutorch vitu tu, 'cause kuna yenye wao huenda alafu wanawasha, then wana try kusi how far it goes. Yes, they are weird, but sasa hizi if wanawasha tu na kuna jo mti moja ikishika, eh?
Wanashandae. A forest naye anajuaga ni more fire.
Yeah, so I don't know how this one
Yeah.
Forest naye unajuanga sababu ya monkey jo, zinakujaga kijiko kwa barabara.
started.
Zinakujaga na familia yote.
Oh.
Kakiwaka you guy. Nilikuwa tunaambiwa na anko yangu. Unajua kuna jina fulani ya kisapere ya monkey inakuwaga very funny. Ndogo.
You know, go.
Alikuwa anasema ukiziona zimekuja siaka kwa barabara, jua kuna moto mahali zimetoka.
Just know.
So ilikuwa Al Jazeera, how big are the California fires?
Mm, mm,
Alafu ikakuwa at least 10 people have been killed and some 10,000 homes and other buildings have been burned in wildfires that have ravaged multiple parts of Los Angeles in California, the most popular state of the United States.
mm,
Yes. Poleni jo. So 180,000 people displaced jo.
mm, mm,
Alafu try kuimagine ulikuwa Kenya jo, ulikuwa IDP jo.
mm.
Alafu jo umepeleka swara zako US jo.
Mm.
Bado we ni ka IDP.
Wow.
Uko I am an IDP internally displaced, wako iraya si ya huku. Unajua hivyo? Because basically hao ni ma IDP.
Now ni my DP.
Ay, kwa hivyo
Yeah, states iko na IDP jo.
That's a calamity.
huwezi tokea tu hapo ukiwa sasa nikiwa kama ka foreigner you guy na sina pepa, siwezi jipeleka hapo niseme nataka msaada moja
Ah, sasa si ndo
Mm.
ijuane.
sasa ndo utaingizwa kwa ndege haraka haraka jo. Na kungajo
Ukiwa kwa kama una papers, you guy, ni maji na bucket.
Eh? Nawaambia you are doing that to me and I'm on fire.
When you try to stop your fire.
Ati iraya inasema nini I'm on fire?
Eh?
Nasema you are doing that to me, America, and I'm on fire. Have mercy on me. You can't take me back to Africa.
Well, I'm on fire.
Eh.
Yeah.
Wangoje upoe.
Oh, shit. Oh.
You guy unaweza omba msaada ama wako na list.
Ah, you guy wanajuaga. Country ka hizo wako na records za kila kitu.
Mm.
180,000 unajua kila mtu kweli you.
Si ndio?
Eh.
Mm.
States. You guy pale wanajuaga kila kitu. Kila kitu waga like records
Eh.
Yeah.
ziko. As long as uko there legally, wanajua uko there. Unajua.
Mm.
But so yeah, so hii ni kitu ina happen na California fires. Na hii kitu one thing lazima tukue grateful sana hapa Africa. Ni hatunaga hizi ma natural disasters mob. Hizo happen ka I think ilikuwa last year ndio kulikuwa na hizo nini za Mai Mahiu, si ndio?
Mm. Yeah, floods.
Yeah.
Momonyoko.
Mud floods, yeah.
Yeah, momonyoko like, lakini inakuwaga kitu rare sana cause mi one of the things ile ilinishtua kwa ile trip ya last year jo, nilijionea yale ambayo hufai kujionea you guys.
Mm. Mm.
So nimefika hiyo place, alafu like ilikuwa ni 3 days later you guy, naishia masaid za nini, nilikuwa naishia masaid za Texas.
Mm. Mhm.
So nishajua hii flight, I don't know how much your flight ilikuwa ama yani how long, but you guy tulika huko juu for like an extra 1 hour. Juu huku chini kalikuwa kamenuka jo.
Mm.
So plane haiwezi land jo.
Mm.
So tuko tu huko juu kanazunguka jo.
Mm. Mm. Mm.
Tunaambiwa jua huko.
Shetani ana deal na raya huku chini.
Yeah, jo tunaambiwa jua huko chini lazima mongoje ndio mjuaje jo.
Ni Jahannam.
I think kulikuwa na tornado jo.
You guy, you guy ndege ikakaa juu jo 1 hour. You guy inaweza okoka tu. Mimi naona inaweza okoka tu.
You are calm.
Yaani kako tu hivi akamove.
You are calm.
I was uneasy but I was also calm. Najua ilikuwa zile za of course sikuwa nafurahia kuwa huko juu cause pia mi patu ni bamba before hii accident ya Korea hakuna kitu kuna nibambaga kutouch ground.
Mm. Mm.
Gigagagagaga. You get after Korea nikajua jo kile inafaa kubamba ni ile time shatoka hapo ndani.
Ah.
Yeah.
Cause ka Korea kali nini kakienda na watu wakaiva.
Wakalienda kakiendaga hivyo?
Yeah, watu waliiva mbaya.
Mm.
Ah.
But so tukiwa huko I think ilikuwa ni tornado.
Mm.
Nitry kupigia Maina kumuuliza like what was happening cause na siku hiyo siku tulibonga na Maina. But I think ilikuwa ni tornado jo, you guy.
Mm.
So I think tornado kaskorong niliendaga hivi, sindio?
Oh, tornado akafikagi juu kwa ndege, si ndio? Kako tu hapa chini kwa chini.
Mm.
Kako huku chini jo,
Mm. You guy
Mm.
kanasafisha
kanaekwa tu hapa. You guy yenyewe ni kazi ya shetani.
baga kana
Nakwambia shetani ana deal.
Mbona iko kwa mawingu, iko tu kwa raya. Kanataka tu mali raya ziko, you guy.
You guy kanasafishaga jo.
Mm.
Kanapigaga desert kweli, juu unaona ni kaa kana atakigi mali raya ziko.
Yeah. Yeah.
You guy
A
Kanapigaga desert.
kasko wrong.
desert storm.
Eh.
Ah.
Kanapigaga desert.
Hiyo ni serious sasa 'cause hiyo unajifunika, unajua ni mchanga.
You guy ilikuwa serious hiyo nene jo.
Eh.
Eh.
Eh, mchanga ni noma.
Ni mchanga, ni noma. But I think ya desert unajua so long as umejicover up uko safe.
Mm. Mm.
Hii ingine unajua unapata roof.
Mm.
Roof iko kwa mix tu.
Mm.
Eh?
Inakuanga ya ujinga.
Anything.
Nakumbuka kuna kamoja kalikuwa kametry ati kutishia watu Githare.
Eh.
Hadi kamezunguka kakaenda na vitu kaa si kalikuwa kamechukua nguo ama basin. I think kalikuwa kamechukua basin you guy kaliatakiwa na makarai.
Mm.
Kakienda jo kanafunikwa. Mpaka kakakufa. Eh, mpaka kakadedi, you guy.
Nini yo?
Eh.
Sika tornado.
Ati kuna tornado ilitokea.
Kalikuwa kana try kuinuka na karaya za raya jo.
You guy yo si
Si
Eh?
tornado je.
tornado.
Eh.
You guy tornado waga serious. Tornado nile nakupeleka.
You guys, si tornado ni ile ya kuzunguka?
Yeah, but nakupeleka hera straight. Jo inakuwaga strong.
Mm. Mm.
Mm.
Eh, inakuwaga ile mpaka mnaambiwa jo msi drive.
Eh. Oh.
Mm.
Mnaambiwaga jo tokeni jo.
Haka kalikuwa tu ni kadogo.
But ushaona utu twa nini? Ushaona utu twa tu local ones, eh?
Haka kalikuwa tu kadogo kapo Kenya. Eh, ndio kalikuwa
Ushaika
Yeah.
tu kadogo hako.
experience? Eh, juu tulikuwa naita nini tokoma.
Nako ndio nakwambia. Mm.
Nilikuwa nasema ona
Mm. Hapo
So
kashit.
sasa ndio nakwambia. Hako kanajaribu ati kukamkutishia raya.
Ona kashit. Eh.
Aiwa mama walikama hapo jo na mandoo.
Funika eh.
Eh, kanafunikwa na mbuzi, usitoe mkono. Wacha ikae hapo ndani.
Hii sijui kama ilikuwa tornado ama ilikuwa tu storm, but ilikuwa serious because I
Mm. Mm.
Ai, eh.
think hata nikiwa hiyo area, kuna vile raya zilidedi.
Mm.
I think nikiwa hiyo area, I think ilikuwa like seven people walidie.
Mm.
Yeah.
Nikiwa hiyo time, eh? Nachiki hii ni 28th of May 2024, eh?
Mm.
Kwa tornado strike Texas, Oklahoma, Arkansas and yes, and
Arkansas. Mm.
Arkansas.
Kentucky.
Arkansas. Hiyo ni state.
Yes, na
Mm.
Eh.
Ai.
Kentucky. Hii ilinipata huko
Mm.
Mm.
kozini ya 28th. Hii I think ilienda na raya ka saba jo.
Mm.
Oh, zilienda juu juu.
Aziz, yani raya zilidedi sasa sijui ziliendaje, but hizi ma natural disasters ingekuwa Kenya, you guy,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
hey, ingekuwa serious. 'Cause usahau tumesota, sindio?
Ah.
Mm.
Alafu on top of that wadio we try kumagine jo ka wildfire fulani kaanze jo Githare
Mm. Ah, you guy kanamaliza watu mbaya.
ajo hivo katamaliza watu.
Mm, kanamaliza, lakini kana atakiwaga na mamitungi, you guy.
Yeah.
Ninakwambia mtakuwa na hiyo time ya kukaa tak 'Cause kama hizi za states ni hivo, lakini pia California I think.
Sidhani kama kanaweza survive. Mm.
Unajua kuna zenye pia huwa ziko nini na storm, eh?
Mm.
Mm.
Mamoto.
Ni
But
Ah.
storm as in storm, mvua nini what, kitu alafu hizo ma typhoons.
Mm. Mm. Eh, na you guys unajua flying toilet kitambo. Unajua flying toilet inaanzaga moto.
Mm.
Mm.
Yeah.
Eh, you guy hata ishaimba kwa ngoma za Kisapere.
Nini yo?
Eh, flying toilet ile ilikuwa kwa juala.
Mm. Mm.
Kana pigwa na jua kana kuwa ni kaa lens, yani unapata umekuwa ni kama kioo.
Mm.
Mm. Juu unajua nini jua ikiwa na kitu ndani wanga inafura.
Mm.
Yeah.
Na unajua kioo wanga inachoma.
So nini,
Mm.
Mm.
California yenyewe,
Na hata inaanza kwa mabati. Nini je, inakuwa kwa ngoma za Kisapere jo.
Mm.
so California yenyewe inakuwaga na water shortage, eh?
Mm, sikiza ngoma za Kisapere.
Eh.
Yeah, inakuwaga na water shortage, yeah.
Mm. Oh, hakuna maji?
Hakunaga maji enough, so hiyo majira nafikiri itakuwa nini, ni kama haiko jo.
Mm.
I think
Oh.
Mm.
hata kuna time alikuwa naambia raya zisitake shower, sijui like hata hizo stori za usioge kila siku.
Mm. California? Ai.
I think nishaisikia kitu kama hiyo.
Mm.
Yeah. California inakuwaga serious hiyo Hollywood.
Mnaambiwa mkanukishe.
Mm.
Yeah. Hollywood unapataga unagizi nini marolon za huko zinakuwaga 72 hours freshness.
Mm.
Mm.
Sinijua usioge for 72 hours, hakuna maji jo, na hizi raya
Mm.
Shit.
Oh, kwa hivyo akina Tupac walikuwa wananuka mbaya.
zinabonga mbaya
Hizo ni area zao.
na you guys utulie.
Mm?
You guys sasa unachikia wametumia hiyo dio ya 72 hours.
Eh.
Mm.
Yeah.
Oh.
But hiyo place inakuwaga na hizo stories za like inaitwanga ni natural disasters
Mm.
Mm.
zinakuwaga kwa wingi.
Oh, California peke yake?
Si
Yeah.
Mm.
California, Texas, hiyo simebonga juu yake.
Mm.
I think ilikuwa storms zilikuwa zina happen huko chini.
Mm. Mm.
You guys zimechachisha jo, tuko huko kwa hewa.
Mm. Mm.
Mm.
Kenya ni hard sana mbaki kwa hewa for long juu ya vitu zina happen chini.
Mm. Kwa hivyo Kenya sasa ikihappen alafu ndege haina mafuta, UK, mnarudi destination hapo.
Narudi destination na mafuta gani?
Asi sasa waga lazima
Juu nakaa ndege za Kenya hazikuwagi zimeplan.
lazima waga ni rule like
Mm.
Lazima mplan.
mkuwe na extra fuel, lazima mkuwe nayo.
Ah. Oh.
Of course haifai kuwa too much because by the time mna land
Mm.
Mm.
mnafaa kuwa najua kuna kuwaga na hiyo risk ya combustion ikiwa
Oh. Oh.
Yeah.
imejaa.
So inabidigi mkikaa nini, mkikaa huko juu haifai kuisha mafuta, lakini pia mkikuja huku chini juu haifai kuwa full tank. So ndege ikininigi hivi ikianza kwenda juu alafu ipate shida, inaendaga pahali kudump fuel kabla ikuje.
Plus I think, yeah. No.
Yeah, ikuja kuland jo.
Ndio msiive.
Ndio msiive.
Oh.
Yeah, so inakuwaga serious.
Plus pia shit ka ika happen, wanatafuta tu place ingine emergency landing.
Oh. Na kama hakuna
Yeah.
Coming in.
hiyo line, unajua malika DRC nasikianga hakunanga hizo area za kuland jo.
Kwa nini?
Mnaendaga tu mkienda.
Yeah, hizo ni za
Ni umaskini mtu wangu. Ni shida jo.
alafu ukitry kuconsider vile hiyo inchi.
Hakuna ma nini running strip.
DRC? Mzee, si uchunguze story za huko jo. Huko ni safariation yenye haija.
You guy, hiyo inchi na hiyo inchi wakiamka leo, you guy, ni the same day kila kitu inaisha jo.
Wakiamua kudeal na sana sana ama foreigners wenye wana siphon, 'cause hiyo ni kusiphon their nini.
Wakunago maskini.
Kamsoto waga kana watandika.
Ah, 'cause hakuna desert, hiyo place ni fertile in both food and minerals.
Unajua wanakulaga wild animals.
Hakuna kitu hawana, so yeah.
And then unajua wanakuwaga na zile bado zile mountains za kulipuka. Unajua Kenya hatuna volcano.
Yeah. So
Unakuwaga mmedoze, unasikia nduru imetoka from nowhere, mnatoka kijiko because mnaangaliaga mnaona moto inakaa.
Hiyo volcano waga serious.
Kuna raya fulani ilikuwa inaniambia, ni raya huko DRC.
Kuna villages huisha zote.
Ilikuwa inaniambia unasikia tu nduru usiku. Ati lava ilikaa kwa makeja bila nyinyi kujua.
Yes.
Mnasikia tu shhh, inakujanga ikichoma.
Nakumbuka nikiwa mtoi kuna time ilikuwa imehit, sijui ni kama ni hiyo Congo ama some African country, yeah.
Nasikia inakuja kama river, unajua hivyo?
Ah.
Inakuja kama mto jo.
Yeah, si ni molten.
Msipokaa rada you guy, inawapeleka nyinyi wote kwa baba. Inawapelekaga nyinyi wote. Ikikuja kama mmedoze.
Oh.
Hiyo raia ilikuwa inanishow kuna hiyo area walikuwa wana stay kabla June refugee hapa hivi Kenya. Ina ni hizo mahali kuna hizo milima zinaitwa Virunga Mountains. Ziko 8 volcanic mountains.
Yeah.
So zilikuwa zimewazunguka jo. So anytime ulikuwa unasikia nduru, ulikuwa tu ni kuenda, hakuna kurudia mattress.
Kufunguka.
Na alikuwa ananiambia zilikuwa zinalipuka. Inaweza lipuka hata once a year jo.
Yes, also the digijua nini ito carbon monoxide poisoning, eh? So I think ilikuwa ni country gani? Ilikuwa okay, kuna hiyo Mount Nyiragongo iko located inside Virunga National Park, hiyo. So how many people died in the 2002 Mount Nyiragongo eruption?
Eh, hiyo ndio nasema 202.
And 250 people walikuwa killed. Yes. So ni hiyo story ya nini, ya kitu kama hiyo.
Hiyo volcano hiyo.
Yeah, volcano. Yeah. So hiyo nini waga ni carbon monoxide.
Hai.
So mna dedi hata bila kujua kwani mna dedi. So of course the first time ile happen hivyo jo, raya zilienda maombi jo.
Oh.
Of course korom pia raya za maombi pia zikadedi jo.
Zilienda kuambia hiyo volcano.
Yeah, jo.
Yeah.
Si zilipata wasome dedi unajua nini to nini, carbon monoxide ni a silent killer. Haikuji na color, haikuji na unajua hivyo. So imetoka kwa hiyo mountain, imekam ika overpower oxygen. So si mna dedi. Alafu raya zinaenda pale ni Mungu wa Israel. Okay, shit. Yeah, you get kabla umalize link.
Ishakuwa lifted.
Yeah, jo. So ilikuwa gani hiyo? Mount Nyiragongo.
Nyiragongo, eh.
Yes, ilidedisha raya.
Ay, unajua hizo raya zilikuwa zinatoka na Gita Kagu mpaka nini? Mpaka UG.
Yeah.
Hiyo raya ilikuwa inaniambia hivyo. Umaskini jo. Akina Franco Luambo Luanzo jo. Hakuna airport.
Yeah, alafu kitu nikatia ni hiyo nchi iko na do, like ile siku ataamka.
Akina Pepe Kale.
It's the richest country in Africa.
Hiyo raya ilikuwa inasema walikuwa wanavuka boda ndio wapande ndege jo.
Unajua hivyo? Yeah.
Kalikuwa kamenuka.
It's the richest country in Africa.
In the world, not Africa.
In the world.
Yes.
Wanasemanga estimated nini yao, like wakiunganisha sijui most of the G8 countries.
Bigger than Europe.
Hata haifiki.
Like do iko Congo ni do mob kushinda the whole of Europe combined.
Haifiki.
But hizi raya zinakuwaga na kichwa kwa rasa. Unasikia watu wanasema ati zimekosana juu ya Walami. At what point mnafaa kuangalia Waarabu Dubai na muangalie unajua Waarabu nini hii UAE.
Yeah.
Hizi raya zilikuwa vita, unajuaga hivyo? Zilikuwa vita mpaka zikakaa zikaambia aje kuna oil. Ziliacha vita immediately jo. As soon as ziliambiwa zilikuwa zinapigana for nothing. Zinatandikana tu zimedharauliana. As soon as ziliambiwa jo kuna oil, ndio zikakama na history ya Emiratis. Weka kwa wewe kuwa na area yako, wewe kuwa na area yako, wewe kuwa na area yako, lakini wacha tujenge hii kitu.
Oh.
Wakaijenga wote hivyo.
Yeah.
Oh.
So ukichukua hizo raya uzipeleke Congo, buga walami watakuwa wakipatikana kwa border wakitry kuingia.
Unaona all these gadgets zenye ziko na maybe that phone, my phone.
Kila kitu kuna some Congo.
We have a Nini?
Congo in you.
Yeah.
Unajua kuna marefugee wengi sana. Mimi najua raia kaa tatu hivi. Wako hapa hivi Kenya. Wananitoleaga hizo story you guy. Hiyo story ya Luambo Luanzo ni ukweli jo. Walikuwa wanasema airport kitambo kalikuwa kamoja. Na Mobutu Sese Seko akisema utoki, utoki.
Yeah, Mobutu.
Ilikuwa Mobutu anakuambia unaenda kuperform wapi? Unaenda kuambia vile kunaenda huku. Urudi na gita. You guy, Luambo Luanzo ilikuwa inabidi anamuimbia jo ngoma za pole ndio akubaliwe kwa.
Abi.
You guy, raia inakuwa na stories zingine za wasanii wa huko wamekapitia mbaya.
Mobutu. Mobutu alikuwa anapitisha watu.
Ilikuwa inabidi uandike ngoma.
Yeah.
Na airport ni moja kwa inchi.
Alikuwa anapitisha watu jo. Alikuwa anawapitisha kabisa jo.
Yaani alikuwa na stima alafu anarudi nayo.
Ilikuwa hivyo.
Alikuwa na stima kwa kijiji.
Alikuwa na set up stima.
Zinakushojo kabla utoke kwa inchi. Kina Kofi wameanza kutoka sai.
After hiyo raia ihepe iende.
Ni maana anafika na misbehave kwa airport.
So tukitoka hapo wacha tucheki story. And so story ilikuwa kwa Daily Loud. Ilikuwa crocodiles in Indonesia have learned to pretend to drown in order to lure humans into the water to eat them. So nacheki. So kulikuwa na ka crocodile jo kako hapo jo. Kame float ku float.
Kana float kaka kameangalia nini kichwa chini?
Yeah, kanachapa backstrokes you guy.
Oh, jini kwa shindo utajuaje kana drown?
And not doggy.
Si unajua
Umesikia hiyo? Backstrokes and not doggy you guy. So afu nachiki tule tu mguu twa crocodile waga tunakaa ni kama ni mikono za mtoi.
Tunaka hands from afar.
Sasa unabaki umeingia huko ndani jo, alafu unashangaa jo.
Unapata umehug crocodile.
Yes. So wacha tuendelee jo. In Indonesia, roughly 100 people are killed by saltwater crocodiles annually, despite relatively having fewer crocodiles compared to Australia. Crocodiles are much more intelligent than they are often given credit for. But sawa, yeah. So yeah, hiyo ndio story. So unachekiaje jo? Crocodile zinaweza anza kunini ya raya za kawaida?
You guy, wacha niseme tu hivi. Mi hata nione crocodile imeangalia side gani, siwezi ingia kwa hiyo maji. Kama kuna animal naogopa you guy, ni crocodile.
Yeah.
Naiogopa because kuna time nikiwa mtoi nilionaga video ya crocodile.
Alafu unajua inaenda naye.
Ilikuwa kitu kama 7 years. Ilikuwa gani hapa Kenya? Na ilikuwa ni huko Lake Victoria, I think kuna kuwaga na crocodile, si ndio?
Yeah, nyang.
Ilikuwanga hizo maeria. You guy, ilipita na mguu ya raya, raya ilikuwa inapiga nduru.
Yeah.
Haina mguu jo.
Yeah, ni kaa sak.
Haina mguu. Wasi wakiulizwa wanasema mguu iko kwa.
Koziwa.
Imeenda na mguu jo you guy.
Yeah.
Imeenda na mguu yote jo kuanzia hapo. Kutoka hiyo time nikasema hiyo animal jo. Nimeiogopa. Hiyo kitu haijai nitoka kwa akili.
Kwa tunaitaga nyang.
Nya.
Anyang nyong, nyang.
Nyang. Nile ku.
Because ilikuwa kwa news you guy. Ilikuwa kwa news jo. Raya zilikuwa zinapiga nduru jo. Raya zenye ziko close na hiyo raya. Jo, I think sijui kama alikuwa naoga ama alikuwa anaosha nguo. Ilikam tu from nowhere. Ikapita, imagine uko na mguu and then hauna mguu.
But sasa
Ikapita na mguu.
But unajua I might believe chenye unasema ati iko na those predatory tricks. 'Cause unajua yu ka nika imededi. Yu fungua mdomo, kuna kabad ka ukam. 'Cause unajua ikidishi nyama kuna so kanamaliza alafu inafunga tu mdomo.
Yeah, nataka gai.
You play dead. You play dead.
Yeah.
Kuna time nishaenda sijui ni park gani. Tukiwa watoi tumeenda school trip. Naenda kuweka kuingiza mkono through that nini chain link.
Yeah.
Nikaambiwa wewe.
Yeah.
Wewe nilikuwa nafikiria ni statue jo.
You guy unacheza ni wekwa.
So ile kitu you move ni macho tu. But ina
Yeah, a slow, slow kid. You guy.
I thought ni sculpture or something. Kaambiwa it's alive.
You guy na uko umeenda kuona animals na unafikiaje ni sculpture?
I don't know, unajua we are a kid. I was just 6 years old and stuff.
Nah, you guys. You guy, I'm not going to let you.
So kusema saa hii inaweza kuwa zimeevolve kulingana na maybe
Crocodile.
so nikiona kanaanza kudu hivi kama you play dead you guy, sinaweza play ni kama a human being drowning because
Hiyo.
Yeah.
maybe ishaiona 1 2 3 1 2 3. Yeah.
But sasa wacha ni wa disappoint jo you guy. Because ilikuwa eerie crocodile tactic in viral video debunked by experts.
Ah, fuck.
Yeah. So experts walisema jo hizi vitu ni intelligent, but so ikakuwa ni a cunning new crocodile tactic said to lure human into the water has been debunked by researchers after a video of the reptile's odd behavior went viral.
But I saw the video.
So ikasemekana jo ati haziwezi fanya hivo,
Ni kujifanyisha. Mm.
Mm.
hazifanyagi hivo, like ati aka kitu hizi miguu ziko juu ni most probably ni miguu za kitu ingine ile imegrab,
Mm. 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 Mm.
Mm.
si ati hiyo yenyewe.
Mm.
Nilikuwa nashindwa ni crocodile gani inachapa backstrokes,
Mm.
Eh, jota mi nimeshangaa.
kuzijua lazima ichape,
Eh.
Mm, eh.
lazima kachape backstrokes jo.
Sijui nimestretch mguu hivi nikaguza mguu hii.
Mm. Eh.
Imeamka speed.
Amka speed mbaya jo, unaongea
Naona.
Nafikiri ni nya.
story ya crocodile. You guy, crocodile manzee jo, niliona jo vida nikiwa mtoi jo.
Mm.
Na unajua hiyo time nilikuwa mgeni kwa TV. Nilikuwa naangalia TV kana na concentrate.
Mm.
You guy, nimeogopa hiyo animal kabisa. Hiyo na pia brother yake tu pia mwenye anakuanga kwa waba.
Hata mimi.
Hippo.
Ipo. Hiyo pia siwezi taka jokes ya hiyo animal.
Hippo mimi huogopa kuliko.
Alafu hippo unajua huwezi
Mm.
Mm.
hata ikimalizana nawe kwa maji na kuhepesha on ground.
Yeah, exactly.
Eh?
Na iko na speed.
Yeah.
You guy, you
Yeah. Uka nagoya hippo more than ni rao.
Alafu you guy, yeah, rao, yeah.
Unajua the first time niliicheki ilikuwa inanikalia inaweza kula raya.
Eh. Yeah.
Mm.
Alafu unajua inakuwaga herbivorous, so ikikuumiza inakuumiza for the fuck of it.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Haikuumizi juu nataka kukudishi,
Ati kukusosi, eh.
Mm.
inakuhepesha.
Mm.
Hiyo kitu inakuwaga na mbio.
Mm.
Mm.
Uge mkitokana nayo mbio hivi na vile nikanono jo,
Mm. Eh.
Mm.
you guy uko like, hey! Yeah. Rapture, your last words on earth ni omangali ni manga chezani.
Eh.
Na vile inakuwaga na meno sijui tatu hicho.
Hai.
Yeah.
Iko tu na meno tatu hicho.
Naona chiki moja.
Yeah.
Ikifungua mdomo unaonaga tu meno.
Mm. Mm.
Eh.
Nasikia bite yake nini whatever.
Mm. Mm.
Hawa say wanasemanga ati inaweza bite up to 50 kilograms per bite.
Ina
Mm.
Hiyo.
crash.
Mm.
Wakata nini kijam na crocodile.
Mm.
Hizo wacheka crocodile
Mm.
Mm.
zi enjoy maji. Kijam na crocodile
Mm.
Lakini ni noma kuliko crocodile, si ndio?
hizo zi crash. Yeah, crocodile zimesigi nazo.
Yeah.
Eh.
Hata kamtoika hippo kakipita hivi unaona tu crocodile kwa habari za asubuhi.
Eh. Ndio nilikuwa shindwa mbona crocodile hazikulagi jo hiyo.
Guys.
Mm.
Inakuwaga like ndio upate crocodile zimetry kuattack hippo ni ile time zimeangalia hivi zikanotisi zingine haziko.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
But mkizi attack you guys na kamiki zinawamaliza nyinyi wote jo.
Mm. Mm.
Wewe na nyanyako na nyanyako.
Mm.
Hazitakagi kujua hippo zinakuwaga serious.
Nakumbuka nikiziona kwa National Park. Si nilikwambia kuna place tulikuwa tunashuka tunaenda kuona hippo. Mm. So sikuwa na mezea jo you guy. Unajua waga zimejificha ni mapua tu. Nikasikia vuuu, maji imerushwa juu ya hewa you guy jo.
Yeah.
Nilirudi kwa dinga mbio. Nikaambiwa hiyo ni kubreathe na breathe. Haina
Mm.
Yeah.
noma. Ili breathe you guy ikaturushia mpaka maji.
Mm. Mm.
Na hiyo mapua yake. Ilikuwa inakaa ni kaa dimanga, unajua iko tu hapo hivyo.
Mm.
Na hiyo nikasikia vuuu, imetupa maji.
But history ya Indonesia unajua sana ni interesting juu mi mwenyewe nijipata Indonesia, you guy.
Mm. Mm.
Mm. Jakarta.
Na mi ni the best swimmer in the world.
Mm. Mm.
Mm.
Hata nione tu raya tulikuwa nayo imeingia kwa maji na ina drown.
Mm.
Unafikiria sijui wewe ni crocodile? Kwenda huko wewe. Mimi si crocodile. Alafu unaambia that's what a crocodile would say. You guys siingi.
Talk like one.
Yeah. Siingi jo. Even after hapa nikiwa place kama Mombasa na raya anze ku drown.
Ay. Mm. Mm. Mm.
Na ataambia just take care of your own crocodile tears.
Wipe those crocodile tears.
Ay.
Yeah, jo. Yeah, you guys piga tu nduru yako hapo.
Mm. Mm. Mm.
Sikuji kukusaidia. Because kuna kuwaga na hizo places zile waga serious jo.
Mm.
Yeah, unajua?
Kama huko Indonesia, si ndio? Huko ziko mingi.
Mm.
Juu hizi rivers za hapa Kenya, I think ni ile tu tunaonaga ya National Geographic ndio inakuwaga na mingi.
Yeah. Yeah.
Mm.
Ile river ya za ma wildebeests.
Mm.
I think hapo tu ndo mahali wanga ziko mingi. Hizi river zingine za kiraya hazikuwagi.
Yeah.
Yeah.
Mm. No, Indonesia, I think it's
Kuna kuwaga na nini?
Mm.
a country that looks more of like an island place iko, eh.
Mm. Mm.
Mm. But place serious sasa na hizi animals ni Australia jo.
Mm.
Australia tu ukisikia knock kwa mlango.
Mm.
Tulia.
Tulia.
Makangaroo.
Z.
Mm.
Inaweza kuwa hata ki-crocodile, you guy.
A bear.
Mm.
Yeah, bear.
It's a bear.
Like kuna all wild animals.
Alafu na you knock kama msee jo.
Mm. You guy unajua bear.
Icheki.
You guy. Bear. Kuna time nishaona video fulani.
Eh.
Walami walikuwa coming jo.
Eh.
Bear ikatoka from nowhere.
Eh.
You guy jo.
Mm.
Walitoka kijiko karibu ishike katoi.
Yeah.
Mm.
Bear ichekaki.
Ilikuja kaa imepiga hiyo tent.
Mm.
Kofi ikaitupa place mbali.
Yeah.
Iko na nguvu jo aka tent wanakugomeka.
Hata claws zake like
Eh.
Yeah, but ukitaka kujua Indonesia jo ni country ya kiraya.
Mm.
Mnajua ira inaitwa Russell Simmons jo.
Mm.
Mm.
Yeah, huko kwa inaitangwa Russell Simmons.
Mm.
Unajuanga jo?
Mm. Naelezea.
Hiyo raya unajua vile Me Too campaign ilianzaga US,
Mm.
Mm.
ikaanza kutolewa za ovyo. Za zile, oh, kuna dem alitokea in 1989 uliniguza matako.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Hiyo raya ilienda airport ikaenda Indonesia. Au unajua ilienda wapi jo?
Eh.
Ilienda mbali, huko Bali.
Eh. Eh.
Inakuwaga huko, haijairudi US.
Oh, kwa hivyo haezi
Yeah.
Yeah.
itwa. Oh, ndio maana comedy
Huko hakunaga extradition.
Mm.
ilikufanga hivyo juu alikuwa raya ya comedy mbaya.
Yeah, hakunaga, 'cause vitu mob zili happen, iliniudhi kabisa 'cause after hiyo happen walikuwa wamerevive before Me Too, walikuwa wamerevive hii inaitwa comedy Def Jam.
Mm. Mm. Hiyo Def Jam hiyo, eh.
Mm.
Yeah, jo ilienda tu hivyo jo.
Mm.
Iliisha tu hivyo.
Yeah, 'cause hiyo Def Jam
Alipotelea mbali.
Mm.
ilikuwa na raya moja ilikuwa fun. Hii raya ilikuwa inaitwa Robert nani?
Mm.
Ilikuwa Robert something
Mm.
Mm.
Junior. Ni stand up comedian.
Mm.
Mm.
So hii raya ilikuwa na joke fulani kali kabisa. Sijui kama yeye ndio kuchezea hiyo joke.
Mm.
Mhm.
Hii raya ilikuwa inasema ati you watch porn so much
Mm.
Mm.
that ile siku alijua ye watch porn kabisa ni siku ashaifikaga kwa mlango yake,
Mm.
Mm.
ati akatry kufungua mlango ikakataa, afu akanyonya key.
Mm.
Ati azili, I spit on my key. Hiyo time akajua that nini, huyo msali nimaliza sana jo.
Eh, yeah.
Mm.
Eh.
So hiyo ira ilihepaga.
Umsesi ako kwa nini? Huyu unasema Russell Simmons.
Yeah.
Alikuwa kwa group gani?
Si bro wake ni Run DMC.
Na pia walikuwa na ngori fulani, kuna msee haezi ingia lift na madem.
Yes, huyu ni DJ Run.
Mm.
Yeah, so huu comedian anaitwa Robert Powell the Third.
Mm.
Mm.
Iraya ni funny.
Mm.
So Robert Powell the Third ndio ilitoa hiyo joke ati nini? Ati kuna amewatch porn mingi sana mpaka alijipata kwa mlango juu ametemea nini?
Mm. Mpaka haezi.
Alitemea key.
Spit on that thing.
Akajua like, zijo akafai kwenda hivi.
Mm.
Akajoini ngori sasa.
Yeah.
Eh.
Yeah, but Russell Simmons alipotelea huko.
Mm.
Yo piga tu yoga jo. Mademu ako hapo aligusa mimi matako. Iko like
Kwa hivyo US ukiepo
ila jo iko sirudi.
Mm.
huwezi kujiwa.
Yeah, hawezi kujua.
Kama umeenda place yenye hamna,
Country haina extradition.
Mm.
hamna hizo bilateral whatever agreements,
Ah.
Yeah.
Oh.
as in anaweza ku extradited.
Mm.
Ndivyo si usema by the ama fala nini wakijua kanaenda kunuka sijui ongoja nini.
Nani hao?
Eh.
Akina P Diddy.
Tuseme hawa si wenye 'cause hiyo wave sasa sana sana ya kina Harvey Weinstein sijui
Mm.
Yeah.
nini ama fraud.
Mm.
Tuseme tu isikuwe ni nini za kunajisi watu.
Mm.
Tuseme tu fraud.
Mm.
Unajua tuko na fraud case jo.
Mm. Ile nalienda Canada.
Enda ufight na Canada si mbali.
Mm.
Canada
Canada wanakuja.
DeGeneres, Ellen DeGeneres.
you guy Canada wanatumaga tu nini jo.
Mm. Oh,
Hata
DHL,
Canada ni kiraya.
ai, Canada na States zinakuwaga kitu moja jo.
Amazon, unaletwa na Amazon.
Unaletwa na Amazon jo.
Niliona Ellen DeGeneres amesema amezama, jo amechoka na US.
Eh. Eh.
Hiyo iko Brito.
Au wako Brito?
Yeah, iko Brito, yeah.
Juu nilikuwa nimeona news yake, mafans wanamuenjoy. Unajua kwa show moja kali sana US.
Yeah, walikuwa wanasema ati walikuwa wanasema yake ni juu ya Diddy.
Mm. Eh.
Mm.
Mm.
Yeah, walikuwa wanasema ni juu ya Diddy.
Oh, ni juu ya Diddy. You guy unajua ameenda kabisa.
Mm. Mm.
Ameishia.
Mm.
Alienda na familia na kila kitu.
Walikuwa wanasema yake. Yeah, alienda kanule dem yake jo.
Mm. Mm.
So jo yeye ni mlamba kinembe.
Oh, ni Mlamba Kinembe, niliona tu familia sikuwa najua.
Mm.
Hapendi kichembe.
Mm.
Mm. Pene.
You guy.
Ai, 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 bado mimi ni fan wake hata kama analamba kinembe.
Mm.
Mm.
'Cause unajua kuna wale wanakuwaga walambaji but unaona huyu anapenda kijembe bado.
Mm. Mm.
Mm.
Ule sasa unajua kuna kuwa na difference.
Ni PR.
Mm.
Kuna dyke na kuna lesbian.
Mm.
Unajuaga hivyo?
Mm.
Ah.
Sa Dykes ni mwenye saa ni jamaa sasa.
Yeah.
Dyke.
Dyke.
Mwenye akona nalenga?
Zi dyke ni wale hataki kitu yote juu ya chali.
Huh? Ah. Mm.
Charlie, yeah.
Hata akinini na dem yake wanalambana tu.
Mm. Hata kudress ako like
Hakunaga kuvaa deki fake nini.
Mm.
mm.
Lesbian ni au vaa deki fake.
Mm.
Mm.
Lesbian ni musemaga wanapenda tu deki.
Mm.
Ni vile hapendi deki na lala.
Ah, lesbian vile tu amekosa chali you guy. Lesbian ukikatia tu mmoja.
Zizi hawatakagi deki na lala lesbian. Anataka ile imeamka full time. Lakini dyke jo hataki jo.
24/7.
Ni kanyonyaji jo.
Mm.
Mm.
So ni Mm.
Akiota tu unaona iko
Ai, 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 unajua nani nilionaga pia aliingia kwa hiyo chama akanikatisia jo.
nani?
Nani?
Wanda Sykes you guy.
Wanda
Wanda amekuwaga hivyo.
Amekuwa hiyo chama?
amekuwa lesbo
Yeah.
Mm.
kutoka siku ya kwanza jo.
Wanda, yeah.
Mm.
Sahii Wanda Dyke cho.
Oh. Mm.
Wanda amekuwa hivyo jo. Si hata Wanda upendaga kujoke sana.
Ah, yeah, yeah.
Yoga na watoi wa lami jo.
Eh.
Mm.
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 Watoi wake waga ni watoi wa lami.
Oh. Oh, wale alizanga.
Kuzaliwa kamadha alioa kamadha kamlami kutoka France.
Mm. Mm.
Mm.
Oh.
So yo upenda sana kumuenjoy.
Mm. Nani alisha come out?
Nani?
Anaitwa nani?
Mm.
Queen.
Latifa.
Mm.
I don't know ka Latifa waga amecome out jo.
Latifa apendi na lenga.
Yeah, Latifa pia waga
Mi si anikaliangi ni kama ni.
Ananikaliaga manzi
anaga hiyo energy ya
Ananga hiyo
wanalenga.
deki.
energy.
You guy anakaga dem.
Zi azi anakuagwa ye ni dem
Eh, Z.
Mm.
lakini hakuagi whatever.
Mm. Mm.
Yeah.
Ni vile tu yani ni mbigi kumkatia ni.
Mm. Azi. Si.
Unajua mademu wa bigi yani.
Mm.
Eh, unaweza enda kukosa kuperform usiku mpigwa kofi.
Yeah, anini yuko na dem.
Mm.
You gonna dem, eh? Yeah.
Dem wake anaitwa Ebony Nichols.
Yeah. Now you know.
Wa Queen Latifah.
Ni
Na ni nini
Now you know.
mlambaji.
nasumbua Queen Latifah na vile ni msupu?
Mlambaji kinembe you get.
Na vile ni msupu jo.
Lakini mi hata
Yeah.
Mm.
akueaje udem jo ma hip hop jo.
Udem ajaini.
Mm.
Kuwaga na ngoma yake ilikuwa inaitwa ni Banana zamani jo.
Mm.
Eh.
Latifa jo, eh?
Eh, Latifa jo ni mrembo.
Na pia UNITY.
Latifa ni kasupu.
You and I, everybody's.
Mm. Mm. Mm.
Wanna I picture.
Yes.
Mm.
Ngoma yake itwaga Bananas.
Mm.
Ah, zi udem jo siwezi mkosea heshima.
Mm. Mm.
Mm.
Latifa lamba kilo na lamba jo,
Mm.
Ah, Latifa na ukichoka jo kuja Afrika jo.
sijali jo juu yake.
Mm.
Mm.
Hii raia natry kumaliza shida. Wewe si mapenzi. Wewe hutaki kumpea mapenzi.
You guy mi nampea mapenzi. Hiyo body yake ya kigiant you guy.
Mm. Mm.
Hiyo body inanimaliza.
Mm.
Mm.
Yeah.
Ni raia
So but juu mmeamua kubonga juu ya rappers jo. Kuna hii clip moja ile nilicheki ya raya fulani sio ya kawaida, ilikuwa imeenda I think kwa one of these comedy shows, eh?
Mm.
Na ilikuwa inabonga juu ya budake.
Mm-hmm.
So acha tusikize hii clip jo.
Shared it on Facebook, and then my father seen the video. Now, the cool thing about that is my father produced with Tupac. He produced Tupac's Toss It Up single. So Yeah.
Really?
Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
Yeah, umecheki hiyo raya jo. Hiyo raya inafanana na Tupac
Yeah.
Nimeona wanafanana na
jo.
Spitting image you
Tupac
Alafu
got.
kabisa.
inasema ati budake aliproduce ngoma ya Tupac inaitwa Toss It Up.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Sisi tuko mama yako alitoss it up. So ukienda kwa comments raya zimejoke, raya ziko ati your dad produced for Tupac but Tupac reproduced with your mom.
Eh. Mm. Ah. Mm.
Yeah.
Lakini hii raya ni mtoi wa Tupac.
Anakaa Tupac
Wacha kitu.
Anakaa Tupac kabisa you guy.
for real.
Yeah.
Ah.
Hata nini si amevaa pia hiyo nini?
Mm.
Hiyo nini nose whatever.
Eh. Hata angenyoa tu upara.
Yeah, amevaa. Kwa alikuwa ameact ka Tupac.
Mm.
Mm.
Kuna movie aliact ka Tupac.
Mm.
Mm.
Na niko sure budake alikuwa mamako ni malaya.
Eh, mi naona akinywa upara, unajua hiyo kafro ndio inamkatisia kidogo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Akinywa upara, ah, you guy. Watu waanze kusema Tupac hakudedi.
Mm.
Ah, inaaminika. Mm.
Mm.
Kunakuwa na hiyo rumors, raia imejificha Cuba nini?
Nice. Yeah, iliuma pamba serious.
Mm. Mm.
Yeah, iluma.
Ah, si.
But sasa hii
Aliuma bullets.
story yake imenikumbusha jo kuna kuwaga na pia hii raya.
Mm.
Mnajuaga hii raya isiyo ya kawaida jo. Eh?
Done?
Hii raya inafanana na nani jo?
Mm.
Inakufanania na rapa mgani?
Si anafanana na Jay-Z.
Yeah, jo, afu unajua jo.
Ncheki.
Unajua ni mtoi wa nani? Si unajua dem?
Chill.
Huyu ni Kelly?
Huyo dem si unamjua? Yeah, Kelly Rowland jo.
Mtu wake anafanana.
I want Kelly Rowland rolling in my shits.
Oh, mtu wake anafanana na Jay-Z kabisa.
Yeah.
Yeah.
Si ni best ya Beyonce ama kalichezwa nini?
Si ni watu usemaga jo kalichezwa jo mtoi jo.
Eh, huyo ni Jay-Z copyright.
Huyo mtoi jo
Hi.
Huyo ni Jay-Z jo.
kagajiga jo.
You guy.
Yeah, jo.
Unajua hata nimemcheki tu akiwa mtoi nikaona Jay-Z na hiyo shape ya lips na forehead
Come on.
Huyo mtoi
hiyo.
You guy, you jiga.
kagajiga.
This is a destiny child, you guy.
It was all good just a week ago.
Mm. Ai, ai, ai.
Huyo mtoi anakagajiga mbaya.
You guy menyevya kaje.
Mm.
Eh? Eh, eh, eh.
Ukagajiga mbaya.
Na wajai katisiana na Beyonce sababu ya hii story.
Yeah.
Mm.
I think hapo kwa lilipo child support ingine ile juani jo.
Ah.
Eh.
Kuzira yo kagajiga sana jo.
Mm.
Eh.
Mm.
Yeah, inakagajiga. Yeah.
Eh, eh, eh.
So, yeah, kuna hiyo but hakunaga kitu waga painful. Wewe try kumagine jo mtoi wako aenda panafanana na raya fulani jo.
Na raya fulani.
Alafu hiyo raya ikuwe ni best yako.
Mm.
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 Uko tu pale uko like, eh? Alafu iko ni moja wenyu.
Mm.
Eh.
Mtoi wako bwana anasema iko nini?
You guy too. You need tuseme nione nini tuone mtoi wangu ako na Chinese eyes.
Eh? Eh.
Ke inachoma studio.
You guy, fuck you, you guy.
Serious? Ai, niliona pia nani akienjoiwa Drake.
Mtu anaitwa fuck you, eh?
This is my fucking kids. Go fuck you too.
Ai, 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 ai.
Anaitwa fuck you too. You get three names.
Yeah.
Fuck you too.
Ai, yeah.
But wako mtu yufana na jiga mbaya jo.
Eh.
Ay, Kelly afungue roho.
Kakiweka dread.
Unajua Kelly ni crush ya watu wengi jo.
Mm. Mm.
Msiku alicheza chafu huko.
Cause melanin yake waga imeshika.
Waga
Alafu imeshika
Mm.
imeshika you guy na figa ingine je ijuani you guy.
ila.
Mm.
Yes, ndio kuna raya nilikuwa nasikiza jo. Ulikuwa unajua hiyo raya? I want Kelly Rowland rolling in my sheets. Unajua vile usemaga Roland, sisi tunasemaga Roland. Lakini hao ni Kelly Rowland. So hiyo Rolling.
Rolling.
Oh, rolling. Oh, rolling.
Yeah.
Rolling, rolling.
Yeah, so hiyo ni raya gani jo?
Yeah.
Andre the Giant jo.
Ah, AG.
Yeah. AG, I want Kelly Rowland rolling in my
Rolling in my
Rolling in my shits, you guy.
shit. Instead of sijui nini in my disc, ataki disc jo, anataka jo kwa shit jo.
Yeah. Aka Melanie new guy kameshika poa.
'Cause funny thing, mimi nilikuwa nimenoki Kelly more than, yeah, more than
Yeah, Beyonce.
Huyo watatu hata sijui anakaa gaje.
Michelle jo. Kulikuwa na Michelle.
Unajua tu alikuwa
that way.
Alafu I think kulikuwa na
hata sura yake siijuangi.
Ni third wheel origin.
Letoya Luckett pia alikuwa member.
Yeah.
Waletaya.
Yeah, kulikuwa na ule pia alikuwa.
Walikuwa nne.
Yeah.
Waletaya.
Yeah.
I'm a
But nani
Wacha nicheki, maybe nime make
survivor, I'm
alikuwa
mistake.
gonna make it.
ananimaliza?
Yes.
Yeah.
Letoya Luckett alikuwa nini, founding member wa Destiny's Child. So yeye siku hizi ni actress, na ni actress mbaya. Na alafu anajua kuact bado. Alafu sasa kuna Michelle. Michelle ndio alikuwa jo nikaa pendwi jo.
Kwa nini?
Yeye alikuwa tu pale jo, iko zile za iko nene.
Ah. Nakumbuka you guy akipiga hiyo video ya Survivor, you guy Beyonce akipiga magoti kwa beach akiwa amevaa hizo nini. I'm gonna make it.
Okay.
You guy.
How could make it through the video?
Yeah. Unaenda kunyonga kwanza.
You thought I would be broke without you, but I'm better.
How could survive? Yeah.
Hey, you guy.
Yeah.
Ini ngoma ya
But
Unajua
2000.
walikuwa na maanthem ama dem.
Walikuwa na anthem.
ai.
'Cause pia mimi mi niko namaliza hiyo.
Unajua hiyo time
Hiyo nini inaitwa ama Survivor.
Ah, Survivor.
Ungenipata hapo jo nikiimba jo ile time niko solo. Hey, alafu apart from that kulikuwa na ile Bills Bills.
Yeah.
Yeah. Ten, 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 ten. Si, ile Bills Bills kuenendaje?
Kuna ile na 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 na. Na na.
'Cause Bills Bills ilikuwa ile ya yao, I think ilikuwa na Wyclef pia, kitu kama hiyo. So hiyo ilikuwa imeninaisigi mbaya. Alafu kulikuwa na gani tena? Ile ni Independent Woman ama ilikuwa gani? Walikuwa na ngoma zingine, walikuwa na release hizo ma hits, hizo siku jo.
Yeah.
Yeah. But au siku nyo.
Kuna wenye wamedu na pia Wayne, lakini wakikam ku when they're on the verge of breaking up.
Hii sasa ni mwisho mwisho.
Eh.
Aya, walikuja walihit ile time yenye TV, hiyo MTV. Hiyo ulikuwa na watch video mpaka mwisho, unajua vile video inaenda.
Yeah. So saa sisi hizo siku jo, you guy, kulikuwa na Channel O, you guy. Kulikuwa na rai kunaitwa Mbuso T. Mbuso T alikuwa analetaga hip hop.
Ule wa South Africa, ule Mras.
Yeah, jo. Yeah, analetaga hip hop yani.
Namkumbuka you guy. Alikuwa na macho mbaya?
I don't know kama alikuwa na macho mbaya. Wao wanasema Kabelo because pia kulikuwa na rai kunaitwa Kabelo.
Oju, kuna mmoja nilikuwa naona hiyo Channel O, macho zimeangaliana. Alikuwa analeta ngoma kali.
Because Mbuso T nasikiaga aliangukia kitu fulani ilikuwa ina happen South Africa, ilikuwa inaitwa B. B ilikuwaga sijui Black Entrepreneur something. So kuna time ilifikaga wakaambiwa like for you to run a business in America, no, in South Africa, lazima ikuwe na like a black host or a black something. So in the process ya akabaki amenini, akabaki ame move.
Ah.
Yeah, wacha niandike Mbuso T ilikuwa ni nini jo, Channel O.
Channel O. Hey, you guy.
Yeah, yeye ndiye alikuwa analetaga hip hop jo. Yeah. So hizo siku ilikuwaga, hizo ndio siku tulikuwa tuna watch Bananas ya nani?
Ya Queen
Ya Queen Latifah.
Ya Queen Latifah jo.
Latifah.
Oh.
Yeah. Yeah, hiyo inaitwa Mbuso T jo. Sijui iliendaga wapi, but nasikiaga aliangukiaga hiyo nini?
Okay.
Oh.
Aliangukia yeye.
Hivi nilicheki alimarikana Mlami. Guy nilikuwa nimemlike jo.
Yes.
Hivi. Ah.
'Cause nimeona during Christmas ukibanga about TV, si alipost nini yake?
Si hiyo picha ndo nakwambia.
Hiyo picha yake ilitrend. Ulicheck you guy?
Alichongolewa, ulicheki hiyo picha you guy? Alichongolewa sana.
Ya family.
Hey, ni walami.
She's the only black person you guy. Si unajua hizo madinner tables zenye zinakaa za castle.
Yeah.
Imetoka hapo imestretch to like 100 feet. She was the only black person.
Yeah, kwa hiyo meza jo.
Alikuwa na stand out for the wrong reasons.
Ah, aliolewa kwa family na kaaje? Sasa kama mtu Kenya.
No, iko tu sawa, but nile unajua, like unajua when you're surrounded by all that white, eh?
Walami tu peke yake.
Ah.
Ikaangi poa majusi ndio?
Yeah. I think unajua sasa juu ya nini, juu ya racism sana na vile walitu make slaves, eh? Think sasa kuna kale ka black gene kakiona too many white people
Yeah.
Kanaanza
like
Kanashindwa jo ni gani?
hapa
unataka nini na mimi?
hapa kuna maneno.
Yeah. Ka survival gene, like too much white problem.
Yeah.
Bado lakini ni kakitu.
Yeah.
Bado zile tattoo bado ziko. Zile tattoo na hapa juu ya tunyanya.
Yeah, zile zilikuwa juu ya hizo.
Yeah.
Ah, alikuwa na tattoo juu ya tunyanya. Sisi ndo tulikuwa tunaangalia. Ai, zilikuwa hapa hiyo, alafu hiyo time tunyanya tulikuwa tumefura.
Yeah.
You gonna joko unaepesha 45.
This year.
Waweza sema tu matiti you guy.
Eh?
Waweza sema tu matiti ja.
You guys.
Ama ni tuko titi tuko nyanya.
Yeah.
You guy, unajua alikuwa anavaa nguo fulani nikaa zinataka kuonekana lakini hazionekani.
Mm.
So unaangalia TV mpaka unainama, you guy, Eh?
Yeah, man.
Alikuwaga anazioneshaga sana. So hizo tatu zake.
Mm. She was a rough rider, you guy.
Vida zote alikuwa anaoneshaga lazima
Mm.
Yeah.
aoneshe jo. Alafu hiyo time
Dem alikuwa amenikondesha ni Alicia Keys. Kai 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 kai.
Alicia Keys.
Eeh.
Alikuwa ni hiyo Thailand mbaya.
Kwanza vile alikuwa anasongwa nywele, nikashangaa, hiyo she's even trying to be like for us at Swizz Beatz.
Alafu jua kakama kapenda na era yengine jo.
Mm.
Niliona ako na watoi wa bigi.
Mm.
Watoi wa bigi sana sahii.
Mm.
Raya zake ni bigi, hata I think zimepita raya zangu.
Yeah.
Mm. Hiyo alitoa hiyo video na Asha, ile My Boo, hadi nikakachia nani, nikajamia Asha jo.
Aya, my boo, my boo.
I'm like, that's my girl, man. Au kwa kitanda na kunja.
Yeah, see.
Hiyo time unajua tu kama unajua ni acting.
Yeah, najuaga jo.
Eh, ulikuwa unaambia yeye waliondoana.
Alicia Keys alikuwaga na mguu ingine serious.
Mm.
Alikuwa na mguu moja serious.
Mm.
Yeah. But sa tukibonga juu ya ma celebrities, hii story sijui kama mmekuwa mkifuatilia, but kuna udem anaitwa Megan Thee Stallion.
Yeah.
Megan Thee Stallion.
So Megan Thee Stallion ilifanya ile raya inaitwa Tory Lanez ikaenda jela jo, ilifungagwa 10 years kunasemekana ilimshoot mguu.
Kwa kena kakero. Mm. Yeah.
You guy jo ashaenda, bado anaenda kotini jo, alienda jo akachukua restraining order. Hii raya ikitoka jela pia lazima stay away from here jo for 5 years jo, na restraining order waga serious.
Mm. Mm. Si nimefanya abu Mwalimu Dida.
Wajaga hiyo Mwalimu Dida iko jela. You guy, restraining order waga serious cause tuseme Rapture uko hapo umekaa chini, si ndio?
Eh.
Una chill. Alafu kuna mtu ako na restraining order yako tu. Unajua akitokea hiyo area yenu unafaa kujipea shughuli jo.
Osi yeye.
Mm.
Yeah jo.
You guy, nikiambia magistrate ananifuata fuata kila mahali.
You guys, states hakuna magistrate. Okay, at least I think nishasikia hizo rights ni jina magistrate.
Ni judge. Eh?
But I think inakuwaga serious hivyo design the victim, wewe as the offender, we ndio unafaa kujitoa.
Hakuna magistrate. Kujitoa.
Kujipea shughuli. Mm.
Si cause we ndio una break the law.
Ah.
Mm.
So jua kuna hiyo distance. Cause inakuwaga distance jo.
Ah.
Mm.
So ukipata kamtiaji fulani anaweza kupatia, anaweza make life yako ikuwe hell. Cause ikuwe ati restraining order imechukuliwa na dem lami, alafu wewe uko kama sisi wale mweusi ttt.
Ah. Ah.
Mm.
You guy, utakuwa na bahati jo.
Oh, kwa hivyo anaweza kuwa anakuja hata kwa bash niko and then inabidi nijipe.
Utakuwa natokea hivi. Yeah, wewe ndio inabidi
Yeah, Joe.
Aya.
ujitoe jo.
Mm.
Aya, ya. Kwa hivyo hakuna kusikizwa kotini hata anakufuata.
No, Z, it's a restraining order.
Yeah, you guy.
Kwa sababu sasa wewe ulikuwa ni hatari kwa usalama wake.
Restraining order, yeah.
Yeah, either psychologically ama physically. Mm. Maybe wewe mthreaten, ufanya nini. So her feeling comfortable ukiwa area.
Yeah, jo. Alafu kwanza ikuwa ati aseme pale ati akitokea jo anakupataga ukinini.
Mm.
Anakupataga jo kiscratch nyeti jo. Sasa anasema he even wants to take it to the next level. Waga ni serious.
So Tory Lanez anaambiwa stay in your lane.
Kenya kuna hizo order.
Restraining order,
Eh.
Kenya kuna restraining, eh.
I don't think Kenya iko. I don't think iko.
Mm.
I think it's either iko states, I think iko states na Canada, kuzo ndo ziko na laws ka hizo.
Kwa hivyo Kenya yani hata msee akikukosea.
Kenya nini tukipatana shauri yako.
Because sasa unaja kama sisi wote tuko gidhare alafu nichukulie restraining, you guy. Hiyo ni kuniambia ni area.
Na shop ni moja.
You guy. Inaweza bidi my landlord akitaka kufukuza wakeja anaendea tu restraining order. And then anakuja anakaa anakwambia, ndugu, unataka kwenda jela?
Yeah, it makes sense.
Eh.
Because lazima keep a distance, eh?
Eh, eh.
And I move into the next door.
Na umekuwa ukimuudhi.
Yeah.
Kwa hivyo Kenya jo tuko na bahati vitu kaa hizo haziko.
Tuko na bahati jo.
Juu Kenya tungekuwa tuna misuse mbaya.
Mm.
But siko sure, but mi najuaga hivyo like the victim ndo waga na right kushinda jo.
Mm.
Oh.
Yeah. So kama alikuwa anaendaga hii shop kununua like ngwashe, ataendelea kutumia hiyo shop. So itabidi utafute shop ingine ya ngwashe.
Mtafute shop ingine ya ngwashe jo.
My favorite food is you go unaenda Pokot kutafuta.
Eh.
Because amfai kupatana, mkipatana.
Dida alijaribu.
Hamfai kwa, lakini kuna hiyo distance, you know.
Mm.
Yeah, si ndio ilifanya jo Mwalimu Dida jo yuko korokoroni jo.
Dida sijui alisema sijui alikuwa ameenda kuswali, sijui kufanya nini.
Oh.
Yeah.
Oyo, ana swali na kuna maoda jo zinamzuia jo.
Kambo hatujui. Mm.
Yeah. Yuko korokoroni jo you guy.
Mm.
Yeah. So hiyo ndio kitu ina happen na hiyo story ya restraining order. Wacha turuke maside za Saudi kidogo.
Mhm.
So Neymar received €101 million in wages from Al Hilal in 2024. Sikia hii. He played 2 matches with a total of 42 minutes on the pitch.
Mm.
Mimi kitu moja niko mimi mwenyewe, sikia hiyo jo.
Na hakuna sijui tax whatever. Mm.
Mimi mwenyewe nafikiria huu mwaka ama last year Nilishiriki kwa ngono ya more than 42 minutes.
Mm.
Yuga ira yajo 101 million euros.
Mm. Mm.
Hiyo in Kenyan money ni around 13 billion.
Mm.
13 billion for 42 minutes.
Mm. Mm.
You get that? Yani
Kwa hivyo Saudi wanakafunga hiyo design.
wakaona kafunga jo, but ira yao inakuwaga na mainjuries kibao.
Eh, Saudi wako.
Mm.
So cause nani is earning his money? Cristiano.
Yeah, Cristiano niliona manzi anachezaga.
Cristiano, Sadio Mane.
Mm.
Mm.
Iraya imeenda hapo tu nini, uchiketa kabudaka nini Nottingham Forest
Mm.
Mm.
walienda kule akatengeza do yake alafu akarudi jo.
Nani huyo?
Pale unatengezaga do si nani anaitwa nani?
Espirito.
Yeah, Espirito Nunos.
Mm. Nuno Espirito Santo.
Mm. Oh.
Yeah, unaendaga
Mm.
Walienda akatengeneza na akarudi.
pale unatengeza do. Yeah.
Mm.
Oh.
Si pia nani Steven Gerrard.
Ah. Mm.
Au kucheki hata mafala za Kenya kuna times uko like Olunga anafanya nini Qatar?
Mm.
Pale Qatar haitoshi.
Mm.
Qatar haitoshi nini?
Mm.
Na inatosha unga.
Aya, inatosha unga mtu wangu bana.
Yeah. Mi pale Qatar naweza cheza. Uko like Premier League, uko Premier League markia.
You. Mm. Mm.
Kuzile do unaanigi pale
Mm.
Mm.
inakuwa do so ridiculous
Mm.
Mm.
that nini ucheki waliofa Mbappe 1 year ndio aweze kumove from Real nini from PSG to Real Madrid.
Mm. Mm.
Mm.
Ile time PSG alikuwa anamkazia, walimuofa 1 billion euros akama acheze 1 year peke yake.
Mm. Mm.
Alafu ule msee kwa nikienda of course watasema juu ya do anapenda pesa. You guys raia sijui Mkenya jo.
Mm. Yeah.
Mm.
You guys kuwa pale jo.
Angeenda Real kanamnukia mzee.
Mm.
Mimi pale juu unacheza hata Mwarabu anikanyage nivunjike mguu. Mwambia sorry. Sorry for being in your country. Mm? I'll just take it easy. You guy hata nikanyagwe aje jo pesa kaa hiyo.
Yeah, ni do ingine ni do
Ai. Yeah.
'Cause hata Vinicius, oh, chase Vinicius sana.
mzuri.
Mm.
Vinicius walikuwa wamemuofa pia 1 billion.
Wanamdai.
Yeah, au ofa do ingine.
Mm.
Mm.
Yeah, alafu unajua lakini sasa
Mm.
Vinicius najua ataenda.
kile inakuaga ni unangoja time uko past your prime sasa ndio unaenda.
Mm. Mm. Si nilisikia Salah wanamdai na ubaya sana.
Mm.
Yeah.
Eh, wanamdai.
Yeah, Salah namdai. Na sijui kwa nini aendi.
Alafu Salah unajua anashinda kwa na yeye.
Mm? Mm?
Like Salah akishinda kwanza Premier League this season, kwanza anakaa kuchukua both Premier na Champions League.
Mm. Mm. Mm.
Akishachukua hizo nafaa tu kwenda jo.
Mm.
Enda sasa tengeneza Arab money.
Alisema hajisikii kuenda you guy.
Mm.
Enda place sasa unaweza swali bila nini?
Mm. Mm.
Bila any questions.
Unajua pale hata kuwa na nini?
Unajua ni pro, unajua wanaangalia pia upro you guy. Mm.
You guys Salah iko atakuwa 33 next year. Pro Martial.
Mm.
Mimi naenda kutengeneza do yangu.
Mm.
Hiyo wewe try imagine miaka 7 ile unatengeneza at least 100 million kila mwaka jo.
Mm.
Mm.
Na wewe ni Salah.
Mm.
Enda ucheze game. Pale mimi nitakuwa kwanza hata nini?
Mm. Mm.
Hata pass na bonga tu Kiarabu.
Kwa nini?
Hapo najua mimi najua kapata.
Ai, ai, ai.
Shukran,
Mm.
Oh,
shukran.
I think hataki kuchoma picha you guy.
you get post ile post match conference, eh?
Mm.
Ka Neymar alienda.
Like
Mm.
Nani kuna raya yetu ilienda China jo before, because before nini Saudi Pro League, I don't think ilikuwa China jo.
Ilikuwa China.
Tulikuwa na boys wetu wanaitwa nini, Oscar.
Yes.
Oscar alienda akiwa early 20s.
Majuzi amerita watu walilia huko China.
Mm. Mm.
Yeah.
Watu walilia mbaya.
Huyo Oscar.
Yeah.
Mm.
Mm.
Amerita majuzi, si ndio?
Mm.
Yeah, na he was at his prime.
Watu walilia.
Alikuwa
Oh, Iniesta bado anakaguza huko.
alikuwa Japan. Nini?
Iniesta alienda Japan.
Oh.
Huyu msee alisema watu waniambia ati I was a very big star in Premier League because Chelsea was performing.
Mm.
But familia yangu vile aliona maybe familia yangu ilikuwa kwa thagro kingine serious.
Mm.
Yeye alienda tu China.
Kwa hivyo Chelsea walikuwa mjengi kakitu.
Yeye alisema ameenda for the money. Wanamjenga, but
Eh.
Ile do ya pale ilikuwa
sasa ile do ya China ilikuwa ridiculous.
Mm.
ridiculous.
Oh.
Ilikuwa ridiculous.
Si ndio ilifanya stories za China zikapunguka because at some point hiyo do ya China ilikuwa too much.
Mm.
Mm.
Kwa too much.
But wakanotice saizi ni so hiyo do ikaenda Uarabuni. So Uarabuni saizi do yote iko so much.
Mm.
So Uarabuni kuna do ya apart from nini football ni boxing.
Mm.
Mm.
Yeah, wewe unafikiri kwa nini Anthony Joshua atandikwa hivyo every time?
Mm.
Mm.
Yule raia anatandikwa unapata mimi niko matako yako.
Mm.
Uge raia inaangalia bank account.
Eh.
Ana smile jo.
Oh, wanacheza magame sana
Yeah jo.
Anaona pia imetandikwa na figures.
siku hizi. Nganu, nganu.
Majuzi nani inaitwa nani jo?
Mm.
Majuzi hii raia inaitwa nani?
Hii ya Tyson na Jake.
Usyk.
Mm.
Mm.
Usyk alikuwa anapigana na Tyson Fury.
Mm.
Tyson Fury alipigwa, si ndio?
Mm.
Unajua alipatiwa pesa ngapi kwenda kupanguza machozi?
Mm.
Mm.
£85 million.
Mm.
Alafu unajua Usyk alichukua do ngapi jo?
Mm.
£105 million jo.
Mm.
Yuke ushaamkaga asubuhi jo ukajiangalia kwa mira. Si mimi naweza pigana dondi ya.
Naweza receive makonde mazito mazito.
Naweza pigana yeah jo.
Ai, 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 eh.
Like wasona ando ingine na hiyo ni sasa ni Arab money.
Eh, ridiculous.
Mm.
Mm.
Like Waarabu wameamua kuchukua boxing na kuchukua football.
Mm.
Mm.
So boxing saizi. Alafu unajua World Cup ya 2030 inaenda huko, eh?
Mm.
So of course hiyo mimi siwezi enda huko. Hiyo ni nchi jo sitakagi kwenda jo.
Oh, hutaki kwenda huko?
Ile nchi jo, ile nchi saa shida jo ni blasphemy jo, waga inakuja at the price of your head, you
Si unaweza change jina you guy.
Mm.
guy.
Oh.
Wana allow dreadlocks
Oh.
Yeah, wanaweza allow as long as umeenda pale umetulia nini.
to start with. Mm. Mm.
But that's one of the countries sitaki kuvisit.
Zanzibar ndio ilikataa.
Oh.
Yeah.
Saudi. Lakini you guy tutakuwa wengi sana.
Mm.
Juu tunaenda Saudi you guy. Tunaenda, kuna raha yangu huko hivyo niliambia wacha mbegu huko kwa madam Mwarabu and then urudi Kenya ungoje Arab money.
Sa majuzi tulikuwa na nani
Hmm? Na
hiyo siku hiyo ulikuwa si
Ni nini ona nini?
Okay.
ulikuwa ile time ile Anto, tulikuwa na Anto,
Mm. Mm.
Antona beshtake.
kuna mfano iko nini wa Gabrito
Mm.
Mm.
anaitwa Anthony Mwaura.
Antony Mwaura.
So Anthony Mwaura alikuwa hapa na alikuwa na best yake. Huyo best yake yuko based Saudi.
Mm.
Saudi.
Mm.
Alikuwa anatuambia jo rent jo. Mwambie jo rent ya 3 bedroom ni dongapi?
Mm.
Mm.
Ni 30K like for 6 months.
Mm.
Hiyo ni 5K per bed
30K ya Kenya.
Mm.
per nini per month.
As in, yeah.
Mm.
3 bedroom jo ni 30K jo.
Mm.
Cause Waarabu watu walitengeza makeja, hapa hakuna mtu anaishi kwa hizo
Mm.
Mm.
keja jo.
Mm.
Cause gava inapatiana, ni gava inapatianaga free accommodation.
Alikuwa nafikiria vile tunaweza chukua ma Airbnb huko.
Mm.
Tuwe tunazirent tukiwa hapa.
Yeah jo.
Na mbona sasa raia za Kenya basi haziishi kwa hizo makeja?
Wao wanaishi huko.
Sasa wanaishi huko. Yeah.
Mm.
Yeah, wanaishi tu kwa ka 3 bedroom roho
Wanaishi huko.
Mm.
safi.
Mm.
Alafu unajua raia inafanya kazi gani?
Mm.
Upeleka train.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kichwa vingine.
Yeah, yo peleka train huko.
Peleka train.
Yeah. Akaitwa Deno.
Eh. Mm.
Sikumbuki jina yake.
Kasiko wrong jo.
Mm.
Iza jo ka tumesahau jina yako. So
Mm.
Oh.
anaitwa Deno. Ki Deno sasa alitupatia stories za ilikuwa ni Qatar ama ama ilikuwa Dubai jo.
Al. Mm.
Mm.
Ati Dubai vile walikuwa na dinya madem jo.
Mm.
Ati unakujaga na dem yako mnapepetana hapa chini.
Mm. Mm.
Alafu raya inapanda juu na dem wanapepetana juu jo.
Mm. Mm.
Mm.
So raya jo inasema jo kuna siku moja ishapata dem jo, wamepepetana by accident wakadunda chini jo.
Mm. Mm.
Hey, sikia hiyo.
Mm.
Ati walitoka juu mpaka chini.
Za.
Kudum. Alafu jo unainua matako ya dem unairudisha.
Eh.
Alafu you guy, unajua unatry kupanda juu.
Kaendelee.
Yeah, you guy unatry kupanda juu kwa umesteady.
Eh.
Ila iko chini. Ila iko chini na bidi jifunike kwa.
Eh.
Simwagikie.
Simwagikie.
Ay, you guy, hiyo ni serious.
Yeah.
Unajua kakitoka hapo nani kanapiga kona baridi you guy kana
Yeah. You guy uko Arabuni jo hujakula siku mingi, uko na njaa ingine.
Ai, eh. Eh. Ai.
Eh.
Uko na njaa mpaka ukimaliza uko Allahu Akbar. You guy unacheza ni?
I think 2030 tutakuwa na Wakenya wa Saudi.
Unacheza jo.
Mm.
Mimi nataka kuexperience World Cup moja
Si Wakenya. Mm.
Mm.
next year jo.
Mm.
America you guy.
Mm.
Mm.
Yeah, kakiniendea vizuri nataka kucheki States na maybe kucheki the land of nini?
Mm.
Kuzuko I don't think na need visa. I think naweza pitia tu kama niko na nini ya States, I think naweza ingia Mexico.
Mm. Mm.
Lakini you guy tuniambia stories za Uarabuni jo, hiyo sitaki jo. Kuna raia inaitwa
Mm.
O Mexico itakuwa mwaka gani?
MBS Mohammed bin Salman. Si next year.
Mm.
Next year iko US, Canada na Mexico.
Canada na Mexico.
Mm.
Mm.
Yeah, hizo country zote tatu at the same time.
Mm. Mm.
Yeah.
Oh, Mexico si kananukaga you guy. Mbona
Yeah, najua kananukaga but afadhali Mexico you guy kushinda Saudi Arabia.
Mm.
Juu Mexico nasikia ngona za kidnap you at any time.
Yeah.
Mm.
Mm.
But au kidnap mostly magringo. You guys nakaka gringo you guy.
Mm. Mm.
Mm.
Oh.
Sijoga gringo.
Gringo ni white.
Yeah, gringo ni white jo.
Mm.
Mm.
Hao ndio wanakuwaga na shida nao.
Oh. Oh.
Yeah, so inakuwa ni nini jo.
Nakaunga you guy.
Yeah.
Hiyo story ya nini?
Kwani mi ni mtu wa mihadarati you guy.
Makatel. Mm?
Miki kuja tu mihadarati jo mwaga nani? Mwaga anaitwa nani yule boy? Mi ni Steve Simple Boy jo.
Mm.
Mm.
Jo, mi ni hakuwaga
Mm.
Mavijana.
Mm.
vijana tu wache mihadarati, yeah? You guys talking of mihadarati jo, kuna ira ya moja ilijipost on ilikuwa ni on TikTok, eh?
Mm.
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 Acha tusikize jo ira ya jo. And yeah, mtaniambia kile mnafikiria. Originally nimewatch video za uboy kadhaa, eh?
Mm.
Kuna time yo tumia DCI kumaanisha watiaji na wasororaji.
Mm. Mm.
But hapa nafikiria alikuwa anatumia DCI kumaanisha DCI, but nyinyi mtaniambia kile mnafikiria.
Yeah. Ma DCI, pantambua DCI mimi. Si ndo tunauzaga ma foreign hizi area. Nashika. Na nijaribu kuona kuna Subaru ina romrom hii area. Jaribu tu kuona ati kuna Subaru ina romrom hizi area. Ndo mtajua pia si ni mataliban kisisi. Si pia si ni mataliban kisisi, unashika. Pantambua DCI. Fuck manjege. Tomba manjege. Siku zote. Si ndo tunauzaga ma foreign hizi area.
Yeah, si ndio tunauzaga ma foreign hizi area.
Maforeign.
You guys na kazi memreactia.
Guy.
Maforeign.
Yeah.
Zimemuria.
So, maforeign memreactia mbaya.
Cheki jo.
You guy
Fuck manjege.
Manjege.
Awetikia kukaska.
you guy jo. Kana kaskajo aligwarwa na ukuta.
Guy.
Alafu unajua ukiona gari inaonyesha ska, you guy haijiwezi jo.
You guy.
Eh, haijiwezi.
You get in the middle of making that video.
Hapo anaitwa Ngovodas. I think Ngovodas inamaanisha hivi.
Anaitwa Ngovodas.
Oh, Ngovodas.
Yeah, jo.
Ngovodas, eh?
Yeah.
You guy in the hata akimake hiyo video, landlord angegonga hiyo mlango. Aambia Otis.
Mm.
Namaliza nikuje.
Ai, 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 ai.
Yeah.
Before fikia manjege, you guy.
Yeah, umekosea Opiyo Wandayi heshima aje.
Mm.
Are you saying that since Opiyo Wandayi joined the government, the economic situation has not improved for Otis?
Eh.
But kitu ilikuwa funny na hii raya ni, first of all, if I'm being a drug dealer, siwezi risk freedom yangu jo kuwa drug dealer, nauza ma foreign, you guy, alafu naishi kwa keja ka hicho.
Ai, ai, ai. Mm. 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 Mm.
The whole idea, ukicheki hata States, reason raya kuwaga drug dealers ndio uishi soft life jo.
Mm.
Yeah.
You guy, kama mi nauza ma foreign, you guy, niko hizo masai za Runda, niko mimi nauzaga ma foreign area.
Mm. Mm. Mm.
Hey, you guy, unatafuta soft life. You guys is soft life.
Eh?
Soft life.
Yeah, na si ati anything against ya hatucheki the poverty, tunacheka the whole idea ya we ni drug dealer na umesota,
Mm. Mm.
Yeah. Si hata manjege,
una risk freedom for nothing.
Mm.
Unajua ukirisk freedom.
manjege hawezi choma mafuta yao kuendea raya kama hiyo.
Huyu haezi bambwa. You guy unaona makarao?
Juu anaona tu life yenyewe.
Haezi bambwa. Unajua hata ile weed anauza bado hajapata do ya rent.
Yeah.
So unajua karao anashindwa utampee nini?
Yeah.
Eh, huu ni kwenda tu kujaza tu cell. Ni kujaza tu cell. Haezi bambwa. Haezi bambwa hata kidogo. Hizi ni zile raya waga zinauza weed kwa slums, you guy. Mpaka landlord anamwambia tu wache kuuza bangi, utafute tu kazi.
Tafuta kazi.
Eh, juu unauza weed and then ulipagi rent jo.
Na anaivuta.
Yeah.
Eh.
No, like put uko high on your own supply. Because ukiwa high on your own supply ndo utasema leta camera, si ndo uza ma foreign hii area.
Eh. Eh.
Yeah, 'cause kuna raya maybe azinyiti rada foreign ni nini.
Eh, Foreign weed.
Yeah.
Weed ya nje, you guy. Eh, weed kuna siku hizi kuna types mingi sana. Kuna Shashamane, hiyo ni shash.
Yeah.
Kuna Malawian na kuna hiyo foreign, Colorado. Ziko types kama tano.
Yaani kuna Natal jo, na Natal ajui.
Nataka kuleta jo.
Eh, guy jo.
Yeah.
Nataka kuleta ma foreign.
Sirayoga zinajichocha hii imetoka Colorado, raya za slums.
Yeah. Oh, ina make sense.
Unashindwa
Hiyo ndio ilikuwa the first place kulegalize weed. Unajua hivyo?
eh. Lakini unajua
Oh.
Oh.
unashindwa weed inaweza toka US mpaka kwa slums za Kenya.
Itakuwa hard, itakuwa hard.
Unajua ni kujienjoy.
Juu sasa
Eh?
Si ndio uza ma foreign hii area.
it's not about US, ni hapa sasa.
Eh.
Ni hapa kwa airport yetu, kwa it's a drug, it's an illegal
Oh.
Yeah, it's a drug.
drug.
Eh.
Yeah. So unless kuja nayo in liquid form.
So unaweza toka nayo huko.
Mm.
But sasa hapa isiingie jo.
Ah. Haiwezi ingia.
Unless kuja nayo in liquid form na hizi raya zisijue ni weed.
Mm. Mm.
'Cause zikijua itakuwa, unavuta bangi Colorado.
Mm.
Itakuwa pia ni story. But pia hii ya huu boy ilituonyesha pia dangers za siku hizi social media.
Maforeign, eh. Mm.
Like unaamka tu asubuhi you know what I'm going to do today?
Mm.
Confess to a crime.
Mm.
'Cause kama mi nikakarao nimeboeka, naweza kuwa mi nataka yo fuck manjege.
Mm.
Niko the values in this country. Moses Kuria talked about values. He talked about values. Even criminals.
Fuck manjege.
Yeah. Even criminals have to respect the police. Aje hivyo? 'Cause ila yeye ameconfess ni criminal.
Yeah, ameconfess.
Eh. You guy
Yeah, ameconfess.
Na ameconfess.
utacheki vile ma-DCI watamfanya.
Ana yeah.
Wataweka ile picha, ile inaweka kwa ile page ya ma-DCI.
But hii
Ameconfess akona possession na pia intent
Mm.
Intent.
to distribute.
Mm. Intent to distribute.
Alafu pia amethreaten the police.
Mm.
Nikiona Subaru hii area, si ndio tunauza mapori hii.
Subaru hii area. Or
Yeah, alafu anaweka dent juu ya kujigwara kwa ukuta.
you guys car.
Huyo boy jo. Najua tuna hustle, tunatafuta nini.
Cause yeah.
So mi kile naweza mwambia ni at this rate naambia you just seek Jesus in your life.
Manjege.
Kuna kuwaga na zile za mimi na Ian
You live in so tribe.
Mm.
na kuwaga na hiyo you live in so tribe, you need Jesus in your life.
You live in so tribe. You need Jesus in your life.
Jo. Ila jo
Mm.
Because he's trifling.
anahitaji Yesu jo. Si ndio uza ma foreign area.
Si ndio you guys ndio nimecheki. Cheki hizo alama.
I think yule alikuwa anasema yeye ndio Taliban, eh?
Eh, si ndio matalibani area sawa.
Yeah.
Fuck manjege.
Amekarusha hapo jo akiconfess to crimes jo.
You guy jo anaconfess alafu ameweka kawida kajaashwa kwa mdomo jo.
Yeah.
Ndio jo ni form ni gani?
Si yako ndio nakuonyesha jo, that's the foreign.
Eh? Oh, that's the foreign.
Yeah. Although pia hiyo ni a very good advert, eh?
Eh?
Unajua kwa nini?
Eh.
When you smoke this shit, you confess to crimes.
Eh.
So good you'll confess to a crime jo. Kuzira yeye juko hapo.
Ay, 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 ay.
But social media inadanganya maboy sana.
Eh, mm. Mm?
Like nakumbuka nikiwatch boy at some point unamwonea huruma 'cause zile za so nadu like am I supposed to nacheki.
Mm. Mm. Mm.
Alafu pia mi na insist jo, mi nikitaka kuwa drug dealer jo, you get nataka kuwa kaa nani jo, Pablo.
Mm. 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 Ah, Escobar jo unachoma mpaka niliona mpaka kuna scene alichukua do you guy.
Yeah. Escobar. Yeah, katengeza nayo joto jo.
Eh, akaambia mtoi wake unasikia baridi? Unasikia baridi mam? You guy alizichoma jo. You guy unajua ilikuwa movie lakini nilikuwa nasikia uchungu mbaya.
Anazichoma jo. Alifanyaga hivyo in real life jo.
Nashindwa mbona si unipe tu na ni movie.
Yeah, alifanyaga hivyo in real life.
Eh?
Alichoma ma foreign you guy, ma
Alichoma gado?
Yeah.
foreign currency you guy.
Mm.
Yeah, alichomaga maforeign.
Zake ni ma yeah.
Ni ma foreign currency.
Kuna time alikuwa kwa ngori, akaingia into an agreement na Colombian government.
Mm.
If you want me to surrender, I must build my own prison.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Alijenga prison yake na walikuwa, alafu akaissue a restraining order the Colombian government.
Mm. Mm.
Yeah, hawezi tokea hiyo side.
Msidhubutu. Msidhubutu.
Ule sasa ndio drug dealer.
Alafu unajua ako na tule gani?
Alafu sasa hiyo ilikuwa
Eh.
Si ndio uza maforeign hii area. Yeah, jo. Ule ni drug dealer jo.
ule alikuwa ni kingpin.
Ule ndio drug dealer.
Kingpin. I don't think
Eh, alikuwa na hizo raya zake Poison. Ama si hizo raya.
eh?
Hiyo raya Poison. Unajua niliona hiyo series akina hiyo raya
Oh yeah.
Yeah, ilikuwa, yeah, na kina Poison na kina
Mm.
Akina Poison, Blackie,
Blackie, akina Blackie.
Blackie alikuwa ni ule mniga you guy.
Yeah.
Na alijipataje Colombia? Unajua?
Medellin Cartel.
So wanakuwaga hapo jo, wanaitangwa Afro Latinos.
You guy jo. Oh.
Unajua ma Afro Latinos ni wale
Oh. You guy tumejaza hii dunia.
Niko kibao.
tumejaza hii dunia.
Eh, tumejaza.
You get the only nchi hatukuagi ni Uruguay na Argentina, na ni juu walifanyaga black cleansing.
Mm. Mm. Mm.
Huwezi pata nikisupport Messi, tomba Messi, you
Mm. Mm.
Yeah.
guy, kwenda kabisa.
Mm.
Hizo raya zinakuwaga racist mbaya.
Ukumbuke hata Larry.
Mm.
Uruguay na nini, hizo tu ndio the two South American countries hazina hata msame black moja.
Mm. Mm.
Hii dunia ilikuwa yetu,
Na ni South America.
Mm.
tulikuwa kila pahali.
South America ma blacks wamejaa jo.
Eh, nilionaga Blackie alikuwa ameheshimiwa mpaka na Pablo, nikaona raya zilitokaga Afrika na zikaanza kuuza madawa.
Yeah.
Mm.
Black sasa ni wale wa nini huko.
Wa huko hivyo.
But hu boy vile tumesema, tafuta Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Yesu Kristo atakubadilishia maisha.
Mm.
So kile naweza taka nguvu das. Funga macho, shika screen yako, sema Yesu
Rudia, repeat after. Yes.
nibadilishe.
Bwana Yesu.
Sikia hiyo, nibadilishe. Niache kuuza mihadarati na niache kutumia mihadarati.
Eh. Yeah.
Nionyeshe uso wako.
Okay, tukitoka hapo wacha tuende kwa story fulani.
Yeah.
So hii ilikuwa story ya attempted suicide no longer a crime in Kenya, High Court rules.
Yeah.
So for a very long time in Kenya imekuwaga ukiattempt suicide alafu survive unaenda jela.
Yeah.
Unajua hiyo?
Mm.
Hiyo ni maupumbavu. I think kuna upumbavu zingine zile si lazima ichenjiwe.
I think ni za kikoloni hizo.
Hii inafaa kuwa tu ni common sense.
Mm. Mm.
Like hawezi chukua mtu ule ametry kunini alafu try kumepeleka jela.
Umtraumatize father.
Mm.
Yeah, umtraumatize more.
Mm.
Yeah. So hiyo
Eh, unajua anaweza ingia huko ndani na afanye damage. Si alikuwa anataka kujiua tayari.
yeah.
Yeah.
Mm.
Like it's, you know, it's a disorder, so if you actually come out of it ufai kuwa arrested.
Mm.
Unafaa kupelekwa
Yeah.
Mm.
gava inafaa kuwa na sponsored nini mental health centers.
Mm. Mm.
So ukishikwa unapelekwa huko, ukishikwa unapelekwa huko.
Mm. Mm.
Ni ufala.
Yeah.
Mm.
Yeah. Yeah, so
So utaenda useme taniua, alafu jipate ndani jo.
I think ni sheria za kikoloni hizo you guy. I think ni sheria za kikoloni because pia mi the first time nilisikiaga ati ukijinyonga unabambwa, nilijiuliza hizo ni sheria gani jo.
Yeah, ukitry inakuwaga attempted, hata ukitishia wago unafaa kubambwa.
Mm. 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 Oh, so gava imeitupa nje.
Yeah. Yeah, so unajua usemaga maisha ni ya serikali.
Wamefanya poa. Mm.
Yeah. Alafu unajua shida inakuwaga nini?
Mm.
Maisha ni ya serikali tu ile time unatry kuitake.
Mm.
Ile time unatry kuishi jo rent imekukazia.
Yeah.
Mm.
Hauwezi pigia serikali
Hata hospitali, you guy, ukiwa unaenda kudedi, waambie maisha yangu iko hatarini hapa Kenyatta Hospital, mnaweza nipatia madawa, you guy.
Yenye
Yeah.
Reception ndio unangojea.
Alafu nakuaga jo ile uko ndani ya shif, uko ndani ya sha, uko z, then receive the shaft, yeah.
Shut up.
Ama shut up, yeah. So kuna hizo mapumbavu jo.
Ay, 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 ay.
So but at least hiyo naweza sema ni kitu ni positive, sindio?
Ni kitu poa.
Tunafaa kwanza kutake hizi stori za like inaitwanga nini, mental health vizuri, yeah.
Yeah.
Alafu jo kuna video fulani jo nilikuwa nataka tumalizie nayo jo, lakini sasa siipati jo. Ilikuwa ni video fulani ya dem wa America. So huyu dem kazi yake inakuwaga ni kunyoa nyeti jo, inaitangwa ni kuwax. So alikuwa anasema jo amechoka jo na madem wa US jo kuishia huko.
Kunyolewa nyeti.
Ile time wananyolewa nyeti, amechoka na cottage cheese alafu na duki booty. Yeah, so wacha tuangalie jo, nikamua tu hii cottage cheese ni nini?
Cottage cheese.
So unaenda pale unatafuta cottage cheese slang meaning.
Because I'm salivating.
Cottage cheese.
Cheki. So kwa Urban Dictionary ni a thick white substance that accumulates in the vaginal area due to uncleanliness. It has the appearance of cottage cheese. Sikia hiyo. Sasa shida nauliza, hii cottage cheese ushaiona?
Ah, okay. Sure.
So apparently hivyo, lakini kitu ilinishtua, you guy, dem ni Muamerica jo, anasema jo madem States jo apanguzi rasa vizuri jo.
You guys siko familiar, you guys.
Alikuwa anasema jo amechoka kupanguza madem rasa. So saizi ameamua dem akikuja na rasa ijapanguzwa, naambia jo mi sikunyoi nyeti kabla upanguze rasa jo. Ende upanguze rasa kwanza.
But then US unakosaje kupanguza rasa na uko wa first world? Hizo ni aibu gani jo?
Yeah, hizo ni aibu za third world.
Yeah, Joe.
Eh, hizo ni aibu za third world, you guy. Unajua third world ndio mahali penye hata ukachapa dog, you guy, une cottage cheese, you guy, because unaweza nyimwa, you guy. Huwezi kuzata hiyo story.
Rasa with cheese.
Eh. Eh, juu kadogi, you guys, saa zingine kana kwa kaaibu.
Well, hii Rhino kwa sababu ushaitoa tissue.
Eh, jo, you guy. Nishaikatoa lakini nilikatoa saa ile nimemaliza. Unajua ningejaribu kama naanza, you guy, ningekaziwa.
Kalikuwa tu hiyo sehemu.
Eh, you guy, unamaliza unakatoa unakatupa hapo chini, you guy.
So apparently madem wa state jo apanguzi rasa vizuri jo.
Hizo za nini za rasa zimeitwa? Cottage cheese ni vaginal area.
I think ameita duki booty.
Duki.
Duki buti.
Duki boot. Eh.
Duki buti sasa ni ndesho ama?
You see, ndesho ndio duki.
Oh.
So ameamua jo ile wakati so hiyo duki wakati una pepeta unapatia ye nduki hutaki kuona duki. Yeah. Alafu unajua kwa kijaka kuwa therengenye, yani kuwa uchi na kuanga kuwa duk.
Eh.
Ndo sasa usemanga duk therengenye.
Odok.
Yeah, duke.
Yeah. So nilikuwa na yeye duk therengenye, alafu nikaona duki kwa buti. Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.